Mambo vipi kwanza?
Mambo kama mgambo kasoro kirungu.
Kasoro?
Kasoro kirungu.
Kirungu iko wapi sasa? Niambie, kwa mara ya kwanza ulipokuwa introduced kwenye football ya Tanzania ilikuwa na timu kubwa, Yanga na baadaye Simba, lakini sasa hivi tunakwenda kushuhudia ukiwakilisha moja kati ya timu ambazo of course ni timu ndogo na lakini pia ni timu ambayo ipo kwenye nyakati ngumu sana katika ligi. Ni kipi hasa ambacho kilikusukuma kukubali ile ofa ambayo KenGold walileta kwako?
Oh, mimi nimekuja hapa sio kwa ajili ya kupata hela au because wamenipa offer nzuri. Nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa nimeumia, kwa hiyo siwezi moja kwa moja ukipona uende kucheza timu ambayo kama kuna pressure, mahitaji ni wengi. Kwa hiyo nimekuja hapa kuanza maisha kama tunaanza upya. So kitu muhimu ni kumsaidia timu ya KenGold kubaki kwenye ligi, sio because tumepata offer nzuri.
So kwa kutazama namna ambavyo level ya ushindani ipo kwenye ligi kuu kwa msimu huu, unafikiri lengo mama la KenGold kuyaokoa maisha yao kubaki kwenye ligi msimu ujao unaweza kufanikiwa?
Yeah, it's possible, it's possible. Ni mpira, kwa hiyo now ukiangalia wamecheza mechi 16 na wana point 6. Kwa hiyo the main goal is to kushinda mechi yetu. Kama nyumbani tuna mechi kama nane, kwa hiyo tutajaribu kushinda mechi yetu so that tutabaki kwenye ligi. So everything is possible. It's not late.
Namuona ndugu yako kutoka Ghana, mtambulishe kwa Watanzania ni nani na ni kipi ambacho Watanzania wanapaswa kukitegemea kutoka kwake?
Huyu ni mdogo wangu, ni mdogo wangu kabisa.
Mdogo wako kabisa?
Kabisa kabisa, sio rafiki yangu au sio shemeji yangu.
Okay.
Hayo ni mdogo wangu kabisa na nimemleta hapa Tanzania kwa sababu now Africa ukiangalia you see that ligi ya Tanzania na mpira wa Tanzania is really developing. Kwa hiyo kama anaanza maisha yake kwenye football is better kuanza sehemu ambayo kuna development na kuna future. So nimemleta hapa so that he can start na KenGold. Labda baada ya msimu huu tutapata challenge nyingine. Sasa hivi challenge yake ni kuisaidia timu ya KenGold. So nilikuwa nataka aongee lakini huyu hajui Kiswahili, so sijui kama you want to talk to him.
I will try.
Talk to him.
First of all, I'd like to welcome you to our very beautiful country, Tanzania. But also, I would like to welcome you to one of the best football league in Africa.
Okay, thank you. Thank you very much.
Tell us, what does it mean to you being part of NBC Premier League?
It's a pleasure. It's a pleasure.
Ongea kwa sauti wewe.
It's a pleasure. I'm very happy to be here, to start from this place to another level. So I'm happy to be here.
And what did push you to accept offer from KenGold?
It's a job. So when it calls, you have to just respond to it and come and play. Yeah.
So what should KenGold fans expect from you?
Okay, they should expect the best.
Wewe toka hapa, toka hapa. KenGold ku expect nini from ana pressure yoyote, anakuja ku enjoy mpira tu, so don't put him under pressure that KenGold. I just want mashabiki wa Tanzania kumsaidia so that he don't fail kwenye mpira wa Tanzania, so just look out for him kwa sababu atafanya vizuri sana.